بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1446, tuendelee na silsila durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tulikuwa tutaja baadhi ya matukio yanayofungamana na Ghazwatu Badr al-Kubra. Tulianza katika vikao vilivyopita kuzungumzia baadhi ya matekwa wa kufaru Quraish waliokamatwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika vita vya Badr, na tukaahidi kuwa leo insha Allah taala tutazungumzia watu wawili katika wale ambao jambo la kwenda kuwalipia watu wao fidia iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matekwa wale ilikuwa ni sababu ya wao ikiwa si kuingia katika Uislamu basi kuutambua Uislamu. Jubair ibn Mut'im ambaye alikuwa pamoja na Makuraish kabla ya kuingia katika Uislamu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina ili kumlipia fidia mmoja katika matekwa ambaye amhusu yeye. قدم جبير بن مطعم رضي الله عنه على الرسول صلى الله عليه وسلم في المدينة ليفدي أسراه، فوافق رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة المغرب. Alipokuja Jubair ibn Mut'im kwa ajili ya kumlipia fidia yule mateko anayetaka kumlipia, akaingia mji wa Madina wakati wa salatu al-maghribi. Na sote tufahamu salatu al-maghribi yasomwa kwa sauti, ikafikiana na salatu al-maghribi na Mtume sallallahu alaihi wasallam awaswalisha masahaba wake katika salatu al-maghribi, wa huwa yaqra'u surat at-Tur, na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo alikuwa asoma surat at-Tur, wat-Tur wa kitabin mastur. فكان هذا أول وقوع الإسلام في قلبه. Ili jambo hili alivyopatana nalo huyu bwana na alivyomsikia Mtume sallam akisoma Quran, ikawa ndio mwanzo kuanza kuingia Uislamu katika moyo wake. Na hii ni kwa sababu wakati ule aliyotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale aliotumilizwa kwao ilikuwa ni Waarabu wanaoelewa kinachosomwa katika Quran, Arabun aqhah. Kwa hiyo kila kinachosomwa katika Quran walikuwa wakielewa, na ndio maana walikuwa wakiathirika sana. Na hili ni jambo la ajabu sana. Quran hii ambayo ilikuwa ikisomwa ikiwaathiri wale ambao si Waislamu wakati ule, leo kuna baadhi ya ndugu zetu hawaathiriki nayo ambao ni Waislamu. Na ukiangalia katika siri kubwa iliyowapelekea wale kuathirika ni kuwa walikuwa waelewa na wakisikia maneno wakiyazingatia, wakifikiria mbali sana. Sisi tuna jukumu kubwa sana mwanzo la kuelewa hiyo lugha ya Kiarabu, Na hili haliwezi kupatikana isipokuwa Muislamu ajisumbue. Lugha ya Kiarabu ni dharura kwa Muislamu kuijua, si jambo la khiari, ni dharura, ahitajika aijue lugha ya Kiarabu, kwa sababu ndiyo siri ya yeye kuifahamu dini yake. Kwa kuna dharura kubwa sana kwa Muislamu kujifunza Kiarabu. Na jingine ajifunze tafsiri ya Quran, awe ataelewa kile kinachosomwa. Hamna basi kwa ujumla jumla, si lazima awe mwanachuoni mufassir, lakini angalau akisomewa aya ajua hapa kuna ujumbe fulani mimi naambiwa. Lakini ama yapita patupu, he wallah bana, mwaka huu impita yote patupu, mwaka ujao wewe umo tu watamani na wewe wafanya nini katika kujibidisha angalau kidogo uanze kuelewa elewa aya hii aya hii aya ile. Yani yafikia wakati mpaka mtu asomewa, tuseme kwa mfano wal asr innal insana lafi khusr, yeye wasikia maneno tu lakini haelewi kwa somo nini. Hii itakuwa ni shida. Turudi hapa, sije nikawalaumu sana watu wengine. Kila mmoja ajijue nafsi yake, ajibidiishe upande wake, na alhamdulillah ziko sehemu waweza kwenda ukafaidika, ukasoma, ukaelewa. Na haswa katika darasa za tafsir muhimu sana, fika elewa, kwa sababu ule ujumbe umepewa wewe na mimi. Wewe umeletewa ujumbe kutoka kwa Mola wako Muumba, lazima ufikirie nimeambiwa nini ili nitekeleze. Kisa cha Jubair ibn Mut'im kipo katika Sahih al-Bukhari na Muslim. Asema ya mwenyewe sahibu al-qissa, watu muangalie yule ambaye ameguswa na hiki kisa. Asema qala qadimtu fi fidai ahli Badr, nilikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kulipa fidia ya wale watu wa Badr. Fasami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli bin-nas al-maghriba, nikamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa awasalisha watu swala ya magharibi. Wa huwa yaqra'u wat-tur wa kitabin mastur. وفي رواية أخرى في صحيح البخاري قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور. Nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika salati al-maghribi akiswalisha masahaba akisoma sura at-Tur. Ili jambo kama likamvutia akaja akasikiliza. Akasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam sura at-Tur, na ilivyokaa ni kuwa alisoma sura yote. Na hapa tupata faida katika kiwango ambacho wakati mwingine Mtume sallam akisoma katika salati al-maghribi alikuwa akisoma mfano wa sura at-Tur yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa anawaambia wanafunzi msije mkawasalisha magharibi watu sura at-Tur hapa Ramadhani, utakulaaniwa wewe swali sura at-Tur hapa Ramadhani. Jamaa wafikiria iftari, wewe atakuswali sura at-Tur. Sasa hii fanya sunna ya ile qisar, maana pia ni sunna hii. Kwa sababu wasomezi sura kiasi yani, na usome isipite nusu, nusu safha. Ukipitisha tu watu waanza kufikiria sasa, huu vipi huyu antumwa? Ingawa haimaanishi kuwa basi katakata, pia katakata hamna. Almuhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswalisha na mfano wa sura at-Tur, na kuonyesha kuwa alisoma yote ni kuwa alifika hapa. Falamma hadhihi al-aya, alipofika hii aya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun am 'indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Alipofika hapa, na hapa ni mwisho mwisho wa sura, qala kada qalbi an yatir, kwa ile raha niliyoipata katika moyo wangu, na bado hajasilimu, moyo wangu ulitaka kuruka kwa raha niliyoisikia. Maneno mazito, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Chagua moja katika mbili, imma uwe wewe Hukuumbwa, uwe umejiumba mwenyewe. Sasa wewe uwe ni muumba au muumbwa, wewe wataka ipi katika hizi mbili? Ikiwa wewe hukujiumba nafsi yako, basi kuna yule aliyekuumba wewe akakuleta katika huu ulimwengu, lakini huwezi kuwa nje ya hao, ima wewe ni muumba au. Kwa hivyo, je, wewe umejiumba nafsi yako? Jawabu itakuwa nini? La. Itabakia jawabu kuwa umefanya nini? Umeumbwa. Huwezi kukanusha muumba hapa. Sasa zile hujja zile zilivyokuwa za nguvu sana, Jubair ibn Mut'im asema moyo wangu ulikuwa kwa ile furaha, yani wajua kusikia maneno mazito mpaka ule moyo wataka, yani kwa ile furaha wataka kutoka ule moyo, kuruka kwa raha. Asema hapa wadhālika awwalu ma waqara al-imanu fi qalbi, na hapo ndiyo mwanzo imani imeanza kutulizana katika moyo wangu, radhiyallahu anhu. Qala Jubair radhiyallahu anhu falamma faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min salatihi, Mtume sallam alipomaliza sala yake kuswalisha, kallamtuhu fi usara Badr, kazungumza naye kuhusu wale mateko wa Badr. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akaniambia, law kana al-Mut'im ibn Adi, yani abahu, law kama al-Mut'im ibn Adi, yani babako wewe, hayyan, angelikuwa hai, fakallamani fi haula'i natna, kisha akanizungumzisha mimi juu ya hii mizoga hii inaunuka hii, akawaishiria wale kwa sababu ya ushirikina waliokuwa nao. So hawa mizoga, angenizungumzisha baba yako kuhusu hawa, la taraktuhum lahu, ningempa huru, ningemwachia wote, yani usara Badr. Kwa nini amesema hivyo? Al-Hafidh Ibn Hajar aeleza siri yake, asema wasababu fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam dhalika, sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia maneno haya, lianna al-Mut'im ibn Adi ajara Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam hina raja'a min at-Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Taif kufanya da'wa, akajibiwa kwa majawabu ya madharau sana na viongozi wa Taif, bali wakamsalitishia masafii na watoto wajinga wajinga wengi wampige mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wampura kwa mawe huku yuondoka alayhi salatu wassalam, apigwa apigwa huku yozomwa huku yenda. Hili jambo likamtia huzuni sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ukukubali lile jambo, niache nitoke na amani yangu, pia amani yatukupi. Kwa alivyorudi Makka, watu wa Makka walikuwa hawamtaki Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia bora umeondoka. Mut'im ibn Adi na ushirikina alikuwa nao, akasema huyu yuingia chini ya himaya yangu, nimuone mtu amguse, twende. Pamoja na ukafiri alikuwa nao, yeye ndiye akamuingiza Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka chini yake, na akawa hakuna mtu aweza kumgusa, sababu ilikuwa akiheshimu ile jambo Arabu, huyu yuko mbele ya uso wangu, mmoja amgusa, kumgusa ni kumdharau yeye. Kwa hivyo wakawa umwacha. Sasa kumlipa, tulitaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamwachi mtu kumfanyia wema isipokuwa alikuwa akiwalipa. Amwambia Jubair ibn Mut'im, baba yako wewe angelikuwepo leo hai akanizungumzisha mimi kuhusu hii mizoga hii tulioichukua kule Badri, ningempa bure, ningempa bure sababu ya ule wema alionifanyia kule nyuma. Na huyu bwana wakana ahad alladhina qamu fi naqd as-sahifati allati katabatha Quraish ala bani Hashim wa man ma'ahum min almuslimin, na yeye alikuwepo ni mmoja wa wale ambao ule waraka wa dhulma ule ulioandikwa katika kufanya boycott na kuwakata Banu Hashim na Waislamu, aliyekuwepo katika kuukata yeye mmoja wao, babake Jubair al-Mut'im bin Adi. Walipowekwa katika Shi'b Abi Talib, yeye alikuwepo katika wale waliorarua ule waraka. Na al-Mut'im ibn Adi babake Jubair radhiallahu anhu alikufa kabla ya vita vya Badr kwa wiki moja peke yake, siku 7 babake alikufa. Yani kumaanisha hapa wakizungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam Ilikuwa ni muda mfupi, hata mwezi haujapita kutoka kufariki kwa yule mtu mzima, lakini alikufa ala kufrihi, alikufa katika kufru, waliyadhu billah.
7 ashhur.
Naam,
7 ashhur.
7 ashhur, afwan jazakallah, 7 ashhur, miezi 7, barakallahu, si siku 7, miezi 7. Kwa hiyo haikupita mwaka kutoka kufariki kwa yule mzee mpaka kukutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jubair, jazakallahu khair. Na Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu arda, sio kuwa alisilimu siku ile pale pale Madina, la, pamoja na kuwa alikuwa ameathirika, asema pale ndio mwanzo imani ilipoanza kuingia katika moyo wangu, lakini hakusilimu pale pale, alikaa mpaka wakati wa sulh al-Hudaybiyah, ndio baina ya sulh al-Hudaybiyah na fathu Makkah pale ndio alisilimu. Na huu ni wakati mwingine ambao pia ulikuwa na athari kubwa sana katika da'wa, ule wakati wa amani iliyokuwepo baina ya sulh al-Hudaybiyah mpaka fathu Makkah. Pale palisilimu watu wengi sana, waliingia katika Uislamu watu wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu da'wa katika amani ni tofauti kabisa ukipima na da'wa wakati wa vita. Kwa Mtume sallam wakati wa amani alipata nafasi nzuri zaidi ya kufanya da'wa na kueneza Uislamu. Na mmoja katika wale ambao walislimu katika kipindi kile, wengine wasema ni mpaka fathu Makka, ni Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu. Huu ni mtu wa kwanza ambaye tumemkusudia kumzungumzia leo. Wa pili, Umair ibn Wahab radhiyallahu anhu. Ikiwa mkumbuka vizuri kule tulivyokuwa tukizungumza kuhusu vita vya Badr, tulitaja kuwa Makuraish waliposhuka katika uwanja wa Badr walikuwa bado hawajajua idadi ya Waislamu ilikuwa ni ngapi. Kwa wakamtuma mmoja wao awe atawahesabu kwa haraka haraka ile idadi ya Waislamu iko ngapi. Kuna mtu pale akajitokeza, akakimbia, akazunguka akazunguka lile jeshi mpaka mwisho akarudi, akamwambia idadi yao iko kwenye 300 au zaidi. Akataja ile idadi, kisha akasema wacha nihakikishe, je, wana watu wa kuwasaidia huko nyuma? Niende nikakimbie nikaangalie. Huyu bwana akatoka akakimbia mpaka mko mbali kabisa, akahakikisha kuwa hakuna msaada wowote ambao waja au watu wote ambao wamejificha. Kisha akarudi akamwambia hakuna mtu yoyote, ni hawa ambao nimewaambia tu. Sasa huyu bwana ambaye alipewa kazi hii ni Umair ibn Wahab radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu. Kwa alikuwa ni adui, tena adui wa nguvu sana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Wakana lahu qadrun wa sharafun fi Quraish. Huyu bwana alikuwa ni mtu anaheshima sana katika kabila la Makuraish. Wa huwa ibn ammi au ibn ammi Safwan ibn Umayya, bimaana Umayya ni ammi yake, Umayya ibn Khalaf Abu Safwan ni ammi yake. Na sote tunajua kuwa Umayya ibn Khalaf alikuwa ni katika wale sanadid Quraish, kwa familia yao ilikuwa ikiheshimiwa sana. Washahida Badran ma'a al-mushrikina kafiran, kama tulivyotaja alishuhudia vita vya Badr na washirikina akiwa kafiri huyu bwana. Wa huwa alladhi harrasha baina an-nas yawm Badr, na yeye ndiye alikuwa akitia moto baina ya watu katika vita vya Badr ili wapigane. Wakana min abtali al-mushrikina wa shayatinihim, na huyu bwana alikuwa ni katika wale kama mnavyowaita wale mahiro wale, ndio yeye achukuliwa kama batal kwa washirikina, na alikuwa katika mashetani na washirikina mkubwa. Falamma nhazama almushrikuna yawma Badr kana Umair fi man naja, vita vikapigana Watu wakaingia vitani Badr, wakashindwa washirikina. Umair alikuwepo katika wale watu waliookoka kwa kukimbia, tulitaja walitifuka mbio, kila mmoja alikimbia kwake. Wale waliokamatwa wamekamatwa, na kuna wale ambao wamekimbia wakakimbia, yeye katika wale waliokimbia. Wa usira ibnuhu Wahb ibn Umair yawma idhin, mtoto wake tu akakamatwa akatekwa, ajulikana kama Wahb ibn Umair ibn Wahb. Huyu mtoto wake amekamatwa, yuko Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajalasa yawman ma'a Safwan ibn Umayya fi al-Hijr, siku moja wamekaa yeye na Safwan mtoto wa ammi yake, Hijr maarufu kama Hijr Ismail, kile kiukuta kiko mbele ya Kaaba, wamekaa pale. Baada musabi ahli Badr min Quraish biyasir, kuna muda mfupi umepita baada ya yale yaliyowapata katika vita vya Badr. Fatadhakara ashab alqalibi wa musabahum, wakawa wataja wale waliotupwa kisimani, wale sanadid Quraish, na msiba uliowapata na matatizo yaliyowapata. Faqala Safwan, Safwan akasema, mtoto Umayya sasa, wallahi ma fil aishi ba'dahum khair, hakuna khairi yoyote kuishi baada yao, bwana, afadhali tufe. Maisha gani haya, wakubwa zetu wameuawa, hawako. Faqala Umair, sadaqta wallah. Umair akamwambia, wallahi umesema kweli, umesema kweli wewe. Ama wallahi laula daynun alayya laysa lahu indi qada wa 'iyalun akhsha alayhim ad-day'ata ba'di la rakibtu ila Muhammadin hatta aqtulahu. Asema lau kama sikuogopea deni nadaiwa mimi na sina cha kulipa kwa sasa, na watoto naogopea nani atawasimamia baada yangu, watakwenda watapata tabu. Kama si hivyo vitu viwili, ningepanda mnyama wangu nikaenda mpaka Madina kumuua Muhammad, yani mwe Mtume sallallahu alayhi wasallam, nende kumuulia mbali kule. Fa inna li qibalahum illatan, kuna kitu cha nishughulisha sana kiko kwao, yani mtoto wake kule, sina raha mimi. Ibni asirun fi aidihim, mtoto wangu ni matekwa kwao, na pia nina sababu mimi kwenda Madina, hata nikienda hawatojua kama naje kufanya nini. Safwan ibn Umayya kusikia maneno hayo akachukulia hii ndiyo fursa hii, sababu yeye pia atakulipiza baba yake, ndugu yake wameuawa kule. Faghtanamaha Safwan wa qala alayya dainuka ana aqdihi anka, mwanzo deni lako niachie mimi, mimi nitakulipia deni lako, siwadaiwa mimi nitalipa. Wa iyaluka ma'a iyali uwasihim ma baqaw, na watoto wako na watoto wangu, uwasihim ma baqaw, maadamu wako na mimi niko, basi mimi nitakuwa na wao, nitawasimamia, nitawafanyia kila kitu, kwa usiwe na wasiwasi. Ikiwa limetokea la kutokea, watoto wako mimi nitawasimamia, watoto wangu. La yasauni shay'un wa ya'jazu anhum, kwa hakuna kitu ambacho mimi kitanitosheleza nitashindwa yani kwa kufanyia wewe, usio na wasiwasi. Faqala lahu Umair faktum sha'ni wa sha'naka, qala af'al, basi siri bwana, asijue mtu yoyote baina ya mimi na wewe. Akamwambia sawa, kubaliana kuwa siri waifiche. Thumma amara Umair bisayfihi fashuhidha lahu wa summa, kisha Umair akamrisha upanga wake ukanolewa vizuri, kisha ukajazwa sumu. Alikuwa yuhitaji kumchanja tu, wacha kumkata, ile sumu aliyoitia pale ilikuwa yuhitaji kumchanja tu Mtume swalla sallam amuue. Akimchanja tu ile sumu ikaingia kwenye mwili wake, salamu alaikum, iwenda. Ndivyo alivyopanga. Kwa hiyo ukajaza sumu pale, kwa sababu ingelikuwa ni kumuua, hahitaji kutia sumu, sio mkata. Yeye kati ya sumu, sababu hataki mambo mengi, kama ninashindwa kumkata kichwa ama nini, basi pale nitakapomchanja pale mimi nishamaliza.
Kajaza sumu, kajaza sumu, panga latiwa sumu. Thumma intalaqa hatta qadima almadina. Jamaa kaunda safari, akijulikana walikuwa kufaru Quraysh wakija kwa ajili ya kuwalipia fidia, na walikuwa hawafanyi kitu sababu hakuja kwa ajili ya vita wakati huo, hata hutokamatwa au ufungwe, amekuja kulipa fidia, alipa uende, sababu sio wakati wa vita pale. Kaja mpaka Madina. فبين عمر ابن الخطاب رضي الله عنه في نفر من المسلمين يتحدثون عن يوم بدر ويذكرون ما أكرمهم الله به وما أراهم به من عدوهم. Umar alikuwa amekaa na kikundi cha Waislamu wazungumza kuhusu vita vya Badr, na yeye alikuwepo. Ni kama kuambia basi yule nilimrarua yule, sijui akaja yule akaja kwa Abubakar akafanywa hivi, yuwaeleza yale matukio na namna Allah alivyowanusuru. Wajua walikuwepo ile mwanzo vile vita vilivyoanza, ilikuwa hivi, ilikuwa sasa waeleza huku wataja fadhila ya Allah aliyowapa na nusra aliyowapa, wazungumza kuhusu namna walivyouawa wale kufaru Quraish na namna Allah alivyowanusuru. Akiwa Umar wazungumza hivi, waelezea watu, idh nadhara Umar radhiyallahu anhu ila Umair ibn Wahb hina anakha ala bab almasjid mutawashshihan as-sayf. Umar jicho lake likaanguka hivi kwa Umair ibn Wahb aliposhuka kwenye ngamia wake, akamketisha nje ya msikiti, akamfunga pale kwenye mlango wa msikiti, kisha amebeba upanga, amevaa ule upanga wake. Faqala Umar radhiyallahu anhu, Umar alipomwona akasema, hadha alkalb adu Allah Umair ibn Wahb, huyu mbwa huyu, mbwa huyu ashaingia hapo, huyu adui wa Allah huyu Umair ibn Wahb, wallahi ma jaa illa li sharrin, huyu hakuja isipokuwa amekujia shari huyu, mimi namuona tu. Na Umar alikuwa na firasa, anakuwa katika firasa, kimuona mtu hivi huyu hakuja na kheri huyu, hivi alivyokuja hana kheri huyu. Wa huwa alladhi harrasha bainana wa hazarana lilqaumi yawm badrin, huyu ndiye aliyetia fitina baina yetu siku zile, katika wale walikuwa pamoja na Abu Jahal, wakati wenzao wasema tusipigane, yeye alikuwa katika wale wakitia moto piganeni, na yeye ndo aliyetuhesabu huyu siku yule alikuwa akizunguka yule, katuhesabu idadi yetu, ndio huyu huyu. Mimi nilikuwa nawaeleza kisa hapa, unajua kama silikuwa nawaelezea, ndio huyu hapa. Yani kama kusema hivyo, kuna mmoja wao tuseme katika kile kisa ile mmoja wao alizunguka, sasa waambia ndio huyu hapa, huyu ndio alikuwa akizunguka, huyu adui mkubwa huyu. Thumma dakhala Umar radhiyallahu anhu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha Umar akakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla yake. Faqala ya nabiy Allah, hadha aduwu Allah Umair ibn Wahb qad jaa mutawashshihan sayfahu, huyu adui wa Allah Umair ibn Wahb amekuja hapa na amebeba upanga wake. Sababu kama angelikuwa yatafuta kheri huyu angelikuja na upanga hapa. Utaingiaje na upanga pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataka nini wewe? Qala sallallahu alaihi wasallam adkhilhu alayya. Mtume sallam akamwambia Umar, muingize, mwache ingie. Umar hivi hivi tu aingie. فأقبل عمر حتى أخذ بحمالة سيفه في عنقه فلببه بها. Umar akatoka akamkamata yule bwana, si upanga ameweka shingoni hivi, akaushika akamnyonga nao vizuri, akamshika akamnyonga na ule ukamba ule upanga, kisha akamvuruta atufa kama mbuzi vile, atwende, umeambiwa uingie. Ah, nimekuambia mwache aingie. Haamini huyu, mimi si muamini huyu hata kidogo. Na watu hao watakana, si kila mtu yajijia jijia tu yaingia. Kamata akamnyonga vizuri akaja naye. Sasa yuaja naye huko amemburuta hivi, amburuza hivi, amleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hasira tena, akamburuza pale. Waqala lirijali mimman kanu ma'ahu min al-ansar, kisha akamwambia wale mabwana waliokuwa na yeye katika ansar pale nje wakizungumza, udkhulu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi ingieni ndani, msikae nje, ingieni. Fajlisu indahu, tena mkae karibu pale. Wahdharu alayhi min hadha al-khabith, Na mutahadhari sana na huyu bwana khabithi huyu. Akifanya haraka tu malizeni, msimwache. Mimi nawaambieni huyu akujia khairi huyu. Fa innahu ghairu ma'munin, huyu haaminiki huyu. Mimi nawaambia haaminiki. Thumma dakhala bihi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha akamuingiza kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma raahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Umar radhiyallahu anhu akhidhun bihimalati sayfihi fi unuqihi, amuona mtume sallama Umair ibn Wahab aingizwa, amekamatwa shingoni hivi, aburuzwa, ameshikwa na Umar. Qala arsilhu ya Umar, mwache Umar, mwache, mwache na upanga wake. Kisha akamwambia udnu ya Umair, njoo karibu na mimi. Mtume salama muita njoo. Fadana, jamaa akaja karibu. Lakini hapa sasa, hata kama ulikuwa na fikra ya kuua iko tena hapa. Hivi nilivyofanywa na Umar hivi, wallahi subhanallah, masahaba wa Mtume sallama Allah amewachagua bwana wawe karibu na yeye. Na Umar alikuwa akijenga haiba na hofu ya kumkaribia mtu yote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukitaka kumkaribia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kweli Mtume sallam laini, mpole, lakini ukitaka kumkaribia wamuona mmoja ankaa ubavuni hivi, lile jicho analolitoa lile, wewe huwezi kufanya kitu wewe. Na Umar alikuwa ni kipande cha mtu, si mtu ati hivi akipiga, idha daraba aujaa, si ati kikupiga utasikia maumivu, yuwakuumiza. Wajua kuna watu akikuangalia hivi akwambia wewe nitakupiga, tutopigana. Sasa yule ni mtu wa hivyo. Yeye wewe hutopigana, atakupiga. Alikuwa na sauti ya juu na akipiga yuwapiga konde kisawa sawa. Sasa yule alikuwa pale kujenga haiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema haya, Mtume sallallahu njoo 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 karibu. Akaja, thumma qala, akawa yubadilisha maneno, an'imu sabahan. Walikuwa wakitumia imi sabahan, ili salamu ya kijahilia walikuwa wakitumia Makka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad akramana Allah bitahiyatin khairin min tahiyatika ya Umair bisalam tahiyati ahli aljanna. Allah sisi ametubadilishia salamu bora kuliko hiyo yako, ametupa maamkuzi ya watu wa peponi salamu. Sisi tutoleana salamu, tusalimiani hivyo. Wewe utamuonaje Muislamu mwenzako kwamba habari gani bwana? Habari gani nini? Mwambie salamu alaikum, ndugu yako mtolee salamu. Faqala ama wallahi ya Muhammad in kunta biha la haditha ahdin. Sijuzi tu bwana tulikuwa tukisalimiana hivi. Eti amwambia Mtume sallam kabla ya utume tulikuwa tukisalimiana hivi karibuni tu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fama jaa bika ya Umair, wacha maneno hayo, kitu gani kilichokuleta hapa ewe Umair? Sema ukweli, kuja kutafuta nini hapa? Qala ji'tu lihadha al-asir alladhi baina aydikum fa ahsinu fihi, mimi kuja kwa ajili ya huyu matekwa mwanangu, mfanyieni wema, nimekuja kwa ajili yake. Faqala sallallahu alayhi wasallam fama balu as-sayfi fi unuqika, na huo upanga uko shingoni mvipi habari zake? Mbona ulikuwa umebeba upanga? Hebu sema ukweli wewe. Qala qabbahaha Allah min suyufin wa hal aghnat anna shay'an, panga mapanga mapanga mabovu haya yanatusaidia nini katika vita vya Badr? Si mtushinda hivyo hivyo na mapanga yetu. Faqala sallallahu alayhi wasallam asduqni, Mtume sallam akamwambia niambie ukweli, zungumza ukweli. Malladhi ji'ta lahu, wewe umeletwa na nini hapa? Mtume sallam alikuwa yajua, ashaletewa wahi. Amwambia wewe sema ukweli, kilichokuleta hapa ni nini? Qala ma ji'tu illa lidhalika, mimi sikuja isipokuwa kwa ajili ya huyu mwanangu ili mumfanyie wema. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwambia bal qa'adta anta wa Safwan ibn Umayya fi al-hijr, bali wewe ulikaa na Safwan ibn Umayya katika Hijr pale katika al-Kaaba mbele, mmekaa wawili nyinyi. Fatadhakartuma ashab al-qarib min Quraish, kisha mkaanza kukumbushana wale waliotiwa katika kisima cha Badr katika Maquraish, sanadidu Quraish. Thumma qulta, kisha wewe ukamwambia Safwan, Laula daynun alayya wa iyalun indi la kharajtu hatta aqtula Muhammadan. Ulimwambia lau kama si deni nilonalo mimi na watoto hawa ningetoka nikaenda kumuua Muhammad. Fatahammala laka Safwan ibn Umayya bidainika, Safwan ibn Umayya akakubebea deni lako akasema atakulipia deni. Wa iyalika, na watoto wako, ala an taqtulani lahu, ili mimi uniue kwa ajili yake. Amekutuma uje uniue hapa, sio? Wallahu hailun bainaka wa baina dhalika, na Allah atakuzuia uwezi kufanya hivyo, uwezi kuniua mimi. Umair aliposikia haya maneno, tulikuwa wawili kweli, na kila alichokisema ndivyo ilivyokwenda, ndiyo mpango, ndiyo kuja nao hapa. Faqala Umair ibn Wahab, ashhadu annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi nashuhudia wewe ni mtume wa Allah. Qad kunna ya rasulullah nukadhibuka bima kunta ta'tina bihi min khabari as-sama, sisi tulikuwa tukikukadhibisha kule Makka zile habari unazosema zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, habari za kutoka juu. Wama yanzilu alayka min alwahyi, ule wahi unaoteremshiwa. Wa hadha amrun lam yahdhurhu illa ana wa Safwan, na hili jambo hakuna alikuwepo pale isipokuwa mimi na Safwan. Fa wallahi inni la a'lamu ma ataka bihi illa Allah, wallahi mimi najua hakuna aliyekupa habari hizi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Falhamdulillahi alladhi hadani lilislam. Saa nyingine subhanallah, mtu yuwatoka na shari, Allah akajalia khairi ndani ya ile ambayo yadhihiri kuwa ni shari. Bwana akamshukuru Allah kumuongoza katika Uislamu. Wasaqani hadha almasaq, akanivuta kunileta mpaka hapa ili nsilimu. Thumma shahida shahadat alhaqi, kisha akapiga shahada. Fafariha almuslimuna hina hadahu Allah, Waislamu wakafurahi sana Allah alipomuongoza. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, Mtume sallam akamwambia masahaba, faqihu akhakum fi dinihi. Jambo la kwanza kabisa, mfahamisheni ndugu yenu dini yake, mfundisheni dini huyo, afundishwe kutawadha, afundishwe swala, afundishwe tauhid, yale mambo ya muhimu mfundisheni. Si apiga shahada, ashhadu an la ilaha illa, akimaliza atajipanga mwenyewe. Mfundisheni. Baada ya kuwa amesilimu mfundisheni, na kumfundisha Uislamu ndio sababu ya kumpa thabati yule mtu akabakia katika Uislamu. Ama akiwa ametamka shahada tu hivi matamko alafu haujui Uislamu, hausomi Uislamu, huyo mara moja aweza kuuacha Uislamu. Wasikia wamesilimu watu 100,000 kisha kumbaki 10, sababu walikuwa watamka tu, hawafundishi ule Uislamu nini, wakaelezewa ili wajue wamesimamia kitu gani. Faqihu akhakum fi dinihi wa aqri'uhu alquran, namsomesheni Quran huyu bwana. Wa atliqu lahu asirahu, na yule mtoto wake tuliyemteka mpeni bure, ansilimu bwana, mpeni bure, mwachilieni huru. Fafa'alu, masahaba wakafanyia. Thumma qala Umair, hapa sasa pasikia baada ya kusilimu sasa, si yeye alikuwa ni wakati ule alikuwa ndio shetani mkubwa kwa washirikina, sasa amekuwa Muislamu. Thumma qala Umair ya Rasul Allah inni kuntu jahidan ala itfa'i nurillah, mimi nilikuwa na bidii kuuzima nuru ya Allah. Shadida al-adha liman kana ala dini Allah azza wa jalla, nilikuwa na waudhi sana wale waliokuwa katika dini ya Allah. Wa ana uhibbu an ta'dhana li, na mimi napendelea unipe ruhusa, nipe ruhusa ya Rasulullah. Fa aqdima Makkah, nirudi wapi? Makkah. Faad'uuhum ila Allah ta'ala wa ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam, nende nikawalinganie kwa Allah na kuwalingania kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ila alislam, niwalinganie katika Uislamu. La'alla Allah yahdihim, huenda Allah akawaongoza. Wa illa, na ikiwa watakataa kusilimu wale jamaa zangu kule, yani nawaambia kuweni Waislamu, kheri kwenu, wakikataa kusilimu, wa illa adhaituhum fi dinihim kama kuntu udhi ashabaka fi dinihim, na mimi nitawaudhi huko kama nilivyokuwa na waudhi Waislamu, na nitawaudhi washirikina. Sasa Kwa hiyo shirki waliokuwa nayo. Faadhina lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia ruhusa, nenda. Falahiqa bi Makkah, akaelekea zake Makkah, nyumbani urudi. Wakana Safwan ibn Umayyah hina kharaja Umair, hu Safwan ibn Umayya alimtuma huyu, alivyotoka Umair ibn Wahab alikuwa akitangaza ushindi, ashindwa hata kujizuia, atangaza yakulu abshiru, sio na wasiwasi bwana, nawapa bisha, kuna habari zaja. Abshiru biwaqa'atin ta'tikum al'an fi ayyam, kuna tukio litatokea laja, nyinyi ngoja mtaliona, jifanye mjuaji, kuna tukio, kumbe hajui tukio gani laja. Kuna tukio mtasikia hilo, tunsikum waqa'ata badrin, litawasahulisha nyote yale matatizo mliyopata vita vya Badr. Hilo tukio likitokea hilo mtasahau Badr nyinyi. Wakana Safwan yasalu anhu ar-rukban, kila akija msafiri Safwan auliza vipi, habari gani Madina huko, kuna chochote? Yeye atakasikia kumeuawa mtu, fahamu, aongoja habari. Hata qadima rakibun, mpaka ukaja msafara uliza vipi jamaa yangu huko vipi, Umair vipi? Fa akhbarahu an islam Umair ibn Wahab. Nani Umair ibn Wahab? Yule shakuwa sahaba, yule pia sahaba, ashasilimu zamani. Wewe uliza nini? Ametoka hapa na kuua, arudi hivi sahaba. Fahalafa Safwan alla yukallima Umairan abadan wala yanfa'ahu binaf'in abadan. Akaapa Safwan kuwa sitomzungumzisha tena abadan huyu mtu na wala simsaidii na chochote. Falamma qadima Umair Makkah aqama biha yad'u ila alislam. Aliporudi Umair, subhanallah, akageuka mtu mwingine, alingania watu sasa katika Uislamu. Wayudhi man khalafahu adhan shadida, na ukimkhalifu waudhi watu sawa sawa wale washirikina kwa maneno na nini. Fa aslama ala yadayhi nasun kathir, watu wengi sana wakasilimu kupitia mikono yake radhiyallahu anhu. Kadhalika wengi katika wale matekwa waliotekwa kule Madina, wengi wao walisilimu hata kama kwa nyakati mbalimbali, lakini ilikuwa ni sababu ya wao kuwa karibu kuona Waislamu wako vipi na vipi Mtume sallam alikuwa akiamiliana na masahaba wake, na ule muamala baina ya masahaba na wao kama watumwa wa matekwa, tena si Waislamu, ule muamala mzuri alikuwa akiamiliana wao, ikawa ni sababu ya kuwaathiri sana, wakaukubali wengi Uislamu. Hata huyu Safwan tunayemzungumzia hapa, mwisho wa kwisha huko mwisho atakuja kusilimu. Wengi walisilimu mwisho, na ilifikia wakati ikawa sasa khalas, kile kilichobakia ni wewe ima usilimu, ima utafute mahali pa kwenda. Kwa hiyo hii ndiyo habari iliyompata sahaba Umair ibn Wahab radhiyallahu anhu na Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu wa arda. Haya ni katika matukio ambayo yalitokea baada ya vita vya Badr. Na nafikiri hiki kikao biidhnillah taala itakuwa ndio cha mwisho takriban kuzungumzia yale matukio yanayofungamana na Ghazwat Badr. Yako mengi, wako ambao wameandika kitabu volume nzima mujallad wazungumzia tu vita vya Badr. Vita vya Badr vina mambo makubwa sana ndani yake, lakini kwa kifupi haya ndio ambayo yafungamana vita vya Badr, pamoja na kuwa tumeanza kuvizungumzia kuanzia takriban kabla ya Ramadhani, tukiingia nao Ramadhani mpaka leo ikiwa ni Ramadhani ya 12 tuzungumzia vita vya Badr na yale yanayofungamana Badr. Kwa yale tuliyozungumzia ni mengi yanayofungamana na hivi vita adhimu. Kuna tambihi ambayo mmoja katika ikhwa alinipa hapa, sema mara nyingi katika darasa ya sera wamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini naona watu hawamswalii Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotajwa, pengine wale wanaokaa kusikiliza, pengine labda mtu asema mimi namswalia moyoni moyoni. Mpaka utikise ulimi wako, si kwa kupiga sauti. Usitufanyie kama khurafi hapa. Nabii, kuna mzee mmoja julikana sallu ala nabi, kelele tu hizo, kelele za kazi gani? Ama kitai Allahumma salli ala, wacha riaa, usituletee riaa zako na kujionyesha hapo, jifanye wapenda, lakini ukiangalia ufanani na yeye.
Mambo makhurafi makhurafi yale. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, bakhili ambaye hajitakii kheri nafsi yake ni yule ambaye nitatajwa kwake kisha asiniswalie. Yatosheleza kuwa unapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha ashran, Allah kuswalia wewe mara 10, mafaidika pakubwa sana. Kwa hivyo ili jambo kwa wale ambao sio watu wote, lakini kwa wale ambao wanalo warekebishe inshallah. Barakallahu fikum, naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.